Kwa wale wazazi ambao wangependa kuona watoto wao pia wakishiriki mashindano haya, wanatakiwa wazingatia kwamba ukiachana na swala la mazoezi, kuwazingatia mazoezi, pia usalama wao, kwa maana zile gia muhimu za dereva kuzivaa, kwa maana helmet, kikinga kifua pamoja na vifaa vingine ambavyo vinapaswa kuvaliwa na madereva hawa kwa ajili ya usalama, wanapaswa kuvizingatia mno, kwa maana kuhakikisha kwamba kuna bajeti muhimu wanatakiwa kuipanga kuweza kuhakikishia vijana wao. Shangwe unalolisikia hapo ni ufundi mkubwa ambao unaoneshwa, na hili shangwe lilianza kutengenezwa tangu mapema kabisa katika kipindi ambacho walikuwa wanafanya test ya barabara hizi. Waliwapa pia ladha za mapema kabisa mashabiki ya kwamba tutakuja kuonesha ufundi mkubwa, na ndio ufundi ambao wanaonesha kwa sasa hivi, kwa maana tayari walishaifanyia test hii barabara, na kinachoendelea kwa sasa hivi ni kudhihirisha uwezo wao kwa 100%. Taifa linafurahi kusema ukweli, kwa sababu ndoto za watoto hawa zitakuja kutimia kwa kiasi kubwa miaka inayokuja, lakini pia watakuwa ni tunu ya taifa katika mashindano makubwa kwa ukanda wa huu wa Afrika, kama ambavyo tuliwaona Kelvin Akio na wenzake walioenda kule nchini Morocco kuliwakilisha taifa la Tanzania, lakini hawa pia nao wanazifuata nyayo za kaka zao kwa kiasi kikubwa. Umahiri ambao unaonesha hapa, lakini pia uimara ambao wanaonesha hapa, wanatoa dalili njema ya kwamba pindi watakapopata uzoefu wa kutosha wataweza pia kuwa na endurance ya kutosha ama uvumilivu wa kutosha wa kuvumilia motos 1 hadi 3 kwa siku moja, kwa maana ya zile mbio ambazo zilikuwa zinapangiliwa, ambazo kwa wastani kila moto ama kila mbio huwa inachukua dakika 45. Kwa kipindi kirefu cha namna hiyo, lazima strength yako ya kimwili ama nguvu ya kimwili iwe ni ya hali ya juu katika kipindi ambacho watakuwa wakizitumia zile pikipiki zenye ukubwa stahili kwa umri wao. Uimara wa kimwili unatakiwa kuwa ni mkubwa, na tunasema samaki mkunje angali mbichi, kwa maana ubora wa madereva hao ukianza kutengenezwa katika umri huu, hata atakapofika katika ule umri wa kushindana katika zile mbio kubwa kubwa, basi watakuwa na uwezo mzuri kabisa wa kufanya vyema katika mbio hizo. Changamoto ya pikipiki za motocross, pale ambapo zinapoanza kuchanganya kasi yake, zina tabia ya kusogeza mwili nyuma. Kwa hiyo dereva anashauriwa kuweka mwili wake mbele ili kumsaidia kuwa stable wakati pikipiki ikiwa katika kasi kubwa. Na tunaona hapa hata wa vijana wadogo maelekezo ambayo wamepatiwa na kuyafanyia mazoezi wanayatimiza vizuri kabisa katika haya mashindano, kwa maana kadri miaka yao itakavyozidi kuongezeka na hata ujuzi pia utazidi kuongezeka, lakini dalili njema inaanza kuonekana mapema kabisa kwa namna ambavyo wanavyoweza kuonesha ufundi na ustadi wa hali ya juu. Lakini kitu muhimu ni utimamu wa kimwili. Vijana hawa wanaanza kuizoea hii hali mapema. Inavutia na inatia moyo katika sekta ya michezo Tanzania. Sasa tutakuwa tuna michezo tofauti tofauti, lakini pia ushiriki wa vijana wadogo kwa mapema hivi nao pia ni jambo ambalo linatia faraja. Lakini pia anapaswa kushukuriwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa kutoa mwanga wa kutosha kwa vijana ambao wana vipaji, kwa kuwatengenezea miundombinu bora kabisa kama tunavyoiona hapo, barabara ambazo zinakidhi viwango kwa hawa madereva kuweza kuonesha uwezo wao. Paul Christian Makonda amefanya kazi nzuri sana akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha kabla ya kuacha kijiti kwa Kenan Kihongosi ambaye amekabidhiwa sasa majukumu ya kuendeleza mashindano haya. Kwambia hata ukiwa unatafuta kitu katika giza huwezi kukipata, lazima uiwashe taa ndio uipate. Kuwapata madereva wenye vipaji hasa katika umri huu mdogo isingekuwa rahisi kama kusingekuwa kumetengenezwa mikakati, lakini pia miundombinu ikiwa imewekwa sawa. Ingawa kumekuwa kuna vikundi mbalimbali vya madereva hapa Wa pikipiki, lakini walikuwa hawaipati fursa ya na jamii kuheshimika kwa kile ambacho wanakifanya, kama walivyo wana michezo wengine kama vile wanasoka, wacheza mpira wa kikapu na wana michezo wengine. Lakini hatimaye Mheshimiwa Paul Christian Makonda akajitokeza kama mwanga ambao ulikuwa umekosekana kwa muda mrefu, na sasa hivi tunawashuhudia hapa kama ambavyo unavyowashuhudia mtazamaji wa TV3, kama unavyolisikia hilo shangwe na unavyolitazama namna ambavyo watazamaji wakiwa wamesogea katika viwanja vya Lakilaki hapa Kisongo, kama unavyoona hapo bendera tatu zikiwa zinapepea, Tanzania, Kenya na Uganda. Na washiriki wa mashindano haya kuanzia wale watoto mpaka wale experts ama wataalamu wote ni kutoka katika mataifa haya matatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini mataifa mengine ughaibuni pia yapo hapa kwa ajili ya kupeana changamoto za hapa na pale na madereva ambao wanakutana nao hapa. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, na hii ndio ladha inayopatikana katika Samia Motocross Championship msimu wa pili 2025. Msimu wa kwanza 2024 ulikuwa ni wa kufana, lakini pia ulikuwa ni wa kuvutia mno. Msimu wa pili 2025, safari ile ile, wembe ni ule ule, kasi kubwa, nguvu kubwa, lakini kuboreshwa kwa zawadi, kuboreshwa kwa masuala ya kiusalama kwa madereva, lakini pia kuboreshwa kwa hizi truck kuwawezesha madereva kufanya vyema ni kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Paul Christian Makonda amemwachia Kenan Kihongosi, na ambaye pia anategemea kuja kuifanya kazi nzuri katika mashindano mengine yanayofuata.